Waraka kwa Waebrania mlango wa 12 mstari wa 28 na 29. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Narudia tena. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo utazungumza mengi, lakini utakita nimepokea, umepokea, tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Nafikiri wote kutetemeshwa tunafahamu, lakini ujumbe tutakaokuwa tukiangalia saa hizi, mtumishi wa Mungu huyu aliyeandika kitabu cha Waebrania, wanazuoni au watu wanaohusika na maandiko matakatifu wengi wanasema hajulikani ni nani aliyeuandika waraka huu, lakini wote wanaungana kwa kusema kuna uwezekano mkubwa mwandishi wa waraka huu ni Mtume Paulo. Baadhi ya vitu vinaonyesha kwamba ni Mtume Paulo, lakini kwa nini asipende kujitaja jina lake? Kumbuka Paulo alikuwa ni Farisayo, alikuwa ni mtu aliyesoma sana kwenye dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo walimuona baada ya kuwa ameokoka kama mtu aliyeusaliti Uyahudi na kuingia kwenye Ukristo. Kwa hiyo inawezekana hakupenda kutaja jina lake kwa sababu msomaji angelisema kama ni Paulo achana naye mjinga huyu. Kuna wakati na wewe pia, sio wakati wote wa kutambulisha jina lako. Wakati mwingine mtambulishe Mungu zaidi kuliko wewe. Ukimtambulisha Mungu atakutambulisha wewe. Mtu mmoja alisema kama unataka kufika kileleni, basi mpeleke mtu mmoja kileleni. Wakati yeye anafika kileleni, na wewe utajikuta umefika kileleni. Na wewe ukitaka kumtambulisha Mungu, hebu nyakati za dunia tulionayo sasa, wengi wanapenda kutambulisha majina, nimefanya, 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 kwa sababu wenzetu wanasiasa huwa wanapenda misaada iwe sababu ya kampeni ya siku zijazo. Lakini sisi maandiko yanatuambia tukitoa misaada yetu, ikiwezekana aifahamu Mungu, na wakati mwingine hata yule tuliyempatia asikie tu kwamba ametoa mtu ili kukunusuru wewe na kiburi au kuchukua thawabu mahali ambapo Mungu angelichukua thawabu. Sasa kwenye kitabu hiki mwandishi anazungumza mengi. Kwenye waraka huu, mlango huu, ametaja kuna kitu ambacho kila aliyeokoka anatakiwa akielewe. Tunaishi duniani kwa muda mfupi, lakini kuna wenyeji wetu tutakaokaa milele ni mbinguni. Duniani hapa ni pa muda mfupi, Mwandishi wenzetu walifika miaka 900, wengine miaka 800, wengine miaka 120, lakini sisi wa kizazi hiki tumeambiwa miaka 70 tukiwa na nguvu miaka 80. Baada ya hapo tutaondoka. Kwa hiyo kuondoka kutoka kwenye dunia hii si adhabu, bali ni huruma za Mungu kwamba hapa tunakuja kutafuta thawabu na tukienda mbinguni tunakwenda kupokea thawabu. Kwa hiyo tunaishi hapa duniani kwa kusudi. Sasa ninakuomba na wewe uliyeko hapa leo, mchana wa leo, maisha yako, maisha yetu, maisha yangu hayatakuwa na thamani mpaka nitakapogundua kusudi la Mungu kunileta duniani. Ukigundua kusudi la kuwepo duniani, ndipo thamani ya maisha yako yanaanza kupata, maisha yanaanza kupata thamani. Ukigundua kwamba umeitwa kwa ajili ya kusifu na kuabudu, tangu utakapoanza kusifu na kuabudu, maisha yako yatapata thawabu. Na ukigundua ya kwamba wewe ni mpiga vyombo, ukagundua ni Mungu amekupa kitu cha ziada cha kupiga gitaa, upige kwa sababu unajua nimeletwa duniani ili nikipige chombo hiki. Tunategemea kuwa na vyombo vingine ambavyo vinakuja. Niliona kuna zinaitwa tumba. Hivi zinaitwa tumba zile. Hey, zinapigwa hivi. Mimi nilizifurahia. Nikasema na mimi nikienda kwangu niulize inaitwaje, zinaupigwaje tumba. Na mama mchungaji, ukigundua unaweza kupiga tumba, basi utapiga na thawabu na Bwana ataanza kufanya hivyo. Nimezungumza mama mchungaji kwa maana umri sio kizuizi cha kutokugundua. Unaweza ukaishi miaka 70 ukagundua kusudi la Mungu mwaka mmoja. Yesu katika kusudi la Yesu la kuzaliwa alilitumikia kwa miaka 3.5. Ndiyo hii inayetetemesha dunia. Ukituuliza maswali, miaka 30 mizima alikuwa wapi? Alikuwa hajagundua kusudi? Au alikuwa anakomaza misuli, akikutana na maneno ya watu asilikwepe kusudi. Angelianza na miaka 15, ndugu zake wangemkuta anahubiri, wewe unahubiri kwa mamlaka gani? Wewe kajitujitu tu pale. Angasema mnaniuzi sasa na mimi narudi zangu msituni. Lakini Yesu akiwa na umri uliokomaa. Na wewe unavyoendelea kuwepo kanisani, hatupo kanisani kuwepo kanisani, tupo kanisani kwa ajili ya kukua. Na kukua si miaka mingi ya kuwepo kanisani. Kuna baadhi ya watu wanafikiri mimi na miaka 20. Usitutishe kwa miaka 20. Mimi mwaka wangu huu ni mwaka wa 60 na ni mwaka wa 60, 55, 55 wa kuokoka. Sasa nisikutishe. Yumkini nina mapancha kibao. Si unafahamu wakati tukiwa na baiskeli. Tukiwa na baiskeli ukipata pancha unaziba, ukipata pancha unaziba, mpaka baadaye unaziba baiskeli lote linakuwa vilaka. Kwa hiyo inaweza nikawa na miaka 50 ya kwamba usiniguse. Ninajikwaa kwa kila jambo. Ukigusa, mimi usiniguse. Nimejikwaa, kujikwaa, kujikwaa, kujikwaa ni ishara ya uchanga wa kiroho. Hata kama una miaka 70 kwenye wokovu. Kujikwaa, kususia. Mtu mmoja alisema kuna alama za mtu aliyekomaa hata kama na mwaka mmoja. Alama ya kwanza, anafurahi wakati wa majaribu. Anasema furahini mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Siku nafikiri Ijumaa usiku nilipigiwa simu na mzazi mmoja akaniambia, mchungaji, nimepigiwa simu mwanangu utumbo umejikunja, natakiwa niende Dodoma wakamfanyia operation, yuko shule na hawezi kufanya operation bila mzazi kufanyaje kuwepo. Kwa hiyo unafanyaje? Umeishiwa hela, hela ninazo. Nini nahitaji Mungu aende. Nikamwambia Bwana atangulie. Jana akanipigia simu akaambia nimefika, Bwana amebadilisha matokeo.
Bwana amebadilisha matokeo ule utumbo na amerudi naye. Sijajui nimemwona kama kwa sitaki nimuone usinyoshi kidole kwa sababu hujanipa haki za kuutumia ushuhuda wako. Maana yangu ni nini? Ukomavu. Aliposikia mtoto utumbo umejikunja, na mimi nikasema hiyo ni operation, lakini kwa sababu umekuja uwezo, hela unazo, lakini umemtaka aliye zaidi ya hela, tutamwambia Mungu. Oh, Mungu ni mwema. Ukomavu wa kiroho, umepokea vipimo kwa daktari, wanasema tumeziona dalili za vimelea vya kansa. Mkomavu wa kiroho anasema nashukuru kwa sababu mmeviona. Mungu wangu anavifahamu kabla ya ninyi. Mungu wangu ana zaidi ya mionzi ya Ocean Road. Mungu wangu ana zaidi ya kitu cha namna hii. Unalipokea lile jambo kwa furaha. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Yakobo anaeleza kwamba furahini kama mkiangukia katika majaribu ya aina mbalimbali. Lakini ukomavu wa kiroho ni alama inavyo unapohusika na mtu hasa wa jinsia tofauti. Mtu aliye mkomavu wa kiroho anakuwa makini. Anapozungumza na binti, binti yeye ni wa kiume, anazungumza na binti, lazima anakuwa yuko makini. Hawezi kumshikashika binti. Hata kama sisi huwa tunaweza wa jinsia moja ukampeti mwenzio, lakini unajua ni wa jinsia nyingine, unasema hapana. Ukomavu wa kiroho haisemi si tumeokoka. Wokovu huo itabidi upelekwe maabara, ndani yake kuna vimelea, kuna vitu vimeingilia kwenye wokovu wako. Kwa hiyo pia ukomavu wa kiroho, utamjuaje huyu ni mkomavu wa kiroho? Ni pale anapofika mahali panafuka moshi wa matatizo, akifika yeye anasababisha kuzima, sio kuchochea. Anakuta watu wamegombana, yeye kazi yake anaambia, sio mchongezi. Leo kuna wambea wengi. Kusema jambo la kweli sio vibaya, lakini kama huhusiki kusema jambo la kweli kwa mtu yule, unaitwa mbea. Si ndio maana ya umbea? Umbea ni nini? Wewe si mhusika. Umewakuta watu wanamuongelea fulani, na wewe unafika pale, hey, Mwaisabira, dunia hii imeisha ndugu. Hey, yaani dunia imeisha. Si nimemkuta Yaira. Yaira pamoja na mzee Rwila. Yaani wamezungumza hivi, wewe juzi ulipata ajali? Ase wameizungumza ajali ile. Sasa huyu mimi ni mbea. Kama ningelikuwa nataka kuwasaidia, ningelimwambia mzee Yahila na mzee Lwila, kile mnachokifanya sio kizuri. Kwa nini mnamuongea mtu ambaye hayupo? Kwa hiyo ukomavu wa kiroho anajua ni lini na wapi na nani aseme. Kwa mfano ni mambo yanayohusika na kanisa. Msemaji ni nani? Ni mchungaji au yule atakayepewa kibali azungumze. Lakini tukiwa na wasemaji wengi, baadaye mtu hasemi tutafanyaje, lipi tulishike na lipi tusilishike. Ukomavu wa kiroho ni kuwa makini unaposhughulika na jinsia nyingine. Bwana sifiwe. Ukomavu wa kiroho ni una ishara nyingi, lakini nilitaka niseme hebu tukue. Sasa tumesoma kwenye kitabu hiki cha Waebrania, inasema tumeupokea tutaupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Sentensi hii inatupatia angalizo kwamba siku moja Mungu atazikomesha taratibu zote za dunia ya sasa. Siku moja Mungu atazikomesha taratibu ngapi? Zote za dunia. Na wakati anazikomesha taratibu zote za dunia ya sasa, na atautikisa Ulimwengu utatikisika. Taratibu za dunia tulizonazo, kulima, kupanda, vitu vyote hivi. Kwa nini tunazungumza hivyo? Tunazungumza hivyo kwa sababu muundo wa dunia ya sasa sio wa milele. Bwana asifiwe. Huu muundo wa tulionao sasa sio wa milele. Msomaji mzuri, ukisoma katika Biblia yetu inatuonyesha tunakaribia kuufikia mwisho. Tunakaribia kuufikia mwisho, na dalili tunazoziona sasa ni zile zinazoonekana ni kama Bwana ana neema tu, lakini dalili zote ziko tayari. Vita mahali mahali, kila mahali tunaona. Familia zinainukiana na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo mchana huu wa leo nataka niseme usiwekeze kwenye dunia ambayo siku moja mambo yote yataisha. Ustaarabu na vitu tunavyoviona sasa, kuna wakati utafikia mwisho. Kuna mwandishi mmoja wakati anaeleza anasema, fueni mikuki yenu ziwe majembe. Anaeleza habari vile silaha za vita kuwa ni silaha, sasa tengenezeni kuwa majembe. Nataka nizungumze, kuna utawala wa Bwana baada ya ile dhiki kuu na utawala wa Bwana wa miaka 1000. Vifaru vyote vitakuwa majembe ya kulima, si ndio? Wataamua tu sasa hivi vifaru miaka 1000 vifanye kazi gani? Wataangalia tu tengeneze ni plau ya kiwango gani itakayo kwenda kwa hiyo watumishi wa Mungu, dunia ya leo, hebu twende sasa kwenye eneo. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, mwandishi anasema tumeupokea ufalme usiotetemeshwa. Kila mtu anafahamu vyote huwa vinatetemeshwa. Kwenye dunia hii mpaka leo kuna baadhi ya mataifa yaliyowahi kuutawala ulimwengu mzima, lakini leo hawana hata mamlaka. Tuna tawala za Misri, zilimeshatawala dunia mara mbili, lakini leo sio nchi tena inayotawala dunia nzima. Tuna Babeli ilitawala wakati wa kina Danieli. Kuna Umedi na Uajemi ulitawala wakati huo. Wakati Yesu anazaliwa, dunia nzima ilikuwa inatawaliwa na dola ya Rumi. Lakini leo utawala ule haupo. Tuna ufalme mmoja usioweza kutetemeshwa. Sasa raia wa ufalme huo wanapatikanaje? Kila ufalme huwa unakuwa na raia wake. Popote utakapoenda duniani, Marekani hawezi kujificha. Anajivunia juu ya taifa lake la Marekani. Kila anavyofanya utamkuta lazima ana bendera, lazima ana kitu chochote, au hata akifika kwenye nchi ile anakuwa na namba za simu za balozi wake endapo jambo lolote litatokea. Sasa kwetu sisi wa Marekani, ili uwe Marekani kwanza kwa kuzaliwa, lakini wakati mwingine kwa kujiandikisha. Hebu tuangalie ufalme usiotetemeshwa, raia wake wanapatikanaje? Hebu watumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu kile cha Injili ya Yohana, ni andiko ambalo tumelizoea wote, lakini hebu niliseme leo. Mstari wa Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 na mstari ule wa 12. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Bwana asifiwe. Wangapi wanaliamini neno la Mungu ni kweli? Yaani neno la Mungu ni kweli. Wangapi wanasema Mungu ni mkweli? Wangapi wanasema Mungu hajawahi kusema uongo? Basi kama mnaamini, hebu twende pamoja. Biblia inasema wote waliompokea Yesu, Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu wote, awe ni Mbena, Mkinga, Mnyakyusa, Mtanzania, Mganda, Mkameruni, yani dunia nzima. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Tena sehemu nyingine haisemi unajifanya mtoto wa Mungu, anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Hebu twende taratibu hapo. Una mamlaka zote nyumbani mwako kwa sababu umezaliwa katika familia ile. Unaweza ukaona pana watoto wengi kwenye nyumba na familia. Utajuaje watoto wale ni wa baba huyu na wa mama huyu na hawa ni wa nyumbani? Yaani watu wakuja ambao sijajua ni mjomba wao, ni shangazi yao au ni nani. Utaukuta tu uhuru. Ukifika kwenye nyumba unamkuta mtoto mpaka anaenda anapanda mpaka kwenye miguu ya baba au ya mama. Unajua huyu ni mtoto wa familia hii. Wakati mama anazungumza unamwona ameweka midomo hapa, anashika, anaambia na mimi nataka kusikilizwa. Unakuta anaendelea hivyo hivyo, na mimi nipe muda. Lakini kama ni mtoto ambaye amekuja tu kutembea, hawezi kusogea hata miguuni. Leo na mchana wa leo Bwana anataka utambue kile ambacho ulikitambua jana, lakini ukitambue kwa nguvu leo, kwamba siku nilipookoka, nilipompa Yesu Kristo maisha yangu, kiukweli tendo la kumpa Yesu maisha yako kwa kumpokea halina nguvu. Nguvu yake ni maisha ya Yesu pale msalabani alipopigwa. Mimi na wewe tumenunuliwa kwa bei ya mauti. Anapokufa yeye, mimi napata uzima. Damu yake inapomwagika, mimi napata msamaha wa dhambi. Na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kilifanyika. Kuna mwishoni wa miaka 3.5 ya huduma ya Yesu Kristo, Shetani alipandikiza wazo kwa wazee wa Kiyahudi wampinge na wasimkubali, na hatimaye wamuue kwa mauaji ya ajabu ya laana. Kabla ya Yesu kutundikwa msalabani, waliotakiwa watundikwe msalabani ni wale waliolaaniwa ambao ni mimi na wewe. Mimi na wewe tulikuwa na haki ya kutundikwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu zote tulizozifanya kwa amri ya Kirumi. Lakini tunamuona Yesu mwana wa Mungu na ni Mungu. Wengi ukisema Yesu ni mwana wa Mungu wanalikubali, lakini ukimwambia ni Mungu anasema haiwezekani. Lakini nataka nikwambie, ukimsema ni mwana wa Mungu usimmalizie ni Mungu, umemkosea adabu. Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Anaitwa mwana wa Mungu pale alipozaliwa. Anaitwa Mungu. Nataka nikuambie, siku ya tatu alipofufuka, mpaka Mariamu naye akasema, akashangaa, ala, kumbe si mwanangu, kumbe ni zaidi ya vile nilivyomuona. Asubuhi ya leo ninapandikiza kwenye akili yako, tunaupata uraia kwenye ufalme usiotetemeshwa kupitia kumpa Yesu Kristo. Tangu nilipompa Yesu Kristo maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, na mimi nimekuwa raia kwenye ufalme usiotetemeshwa. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kitabu kile cha Luka. Nisome neno hili tuone hata Yesu mwenyewe zungumza, na leo nilizungumze japo kwa huu muda mchache kitabu kile cha Luka mlango wa 10 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 20: lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Raia wa ufalme wa Mungu wanapatikanaje?
Tumeona hapa kumbe kuna majina kuandikwa kwenye vitabu mbinguni. Mchana wa leo maandiko yanasema usifurahi kwa sababu pepo wanakutii. Maana yake nini? Maana yake unapokemea pepo sio wewe unayetoa pepo, bali yule aliyekufa ambaye anaitwa Yesu, ambaye amekupa mamlaka. Hayanioni wala kukuelewa wewe, ila yule Yesu ni jina lipitalo majina yote. Sasa maandiko yanatuambia hivi, tusijifiche kwenye huduma. Zaidi ya huduma lazima uwe na mahusiano yenye nguvu na Mungu. Kuna jambo la aibu liko mbele yetu ambalo nisingelipenda linipate likupate. Fikiria umeingia mbinguni, yaani umeshakufa, uko kwenye foleni ya kupekuliwa uende wapi? Na wewe umejieleza kwamba mimi ni mwana praise, au mimi ni mwimbaji wa kwaya, au mimi ni mchungaji, au mimi ni miongoni mwa mashemasi. Halafu unafika pale unaambiwa huingii mbinguni, jina lako halipo. Leo watu wanapenda huduma kuliko kumpenda mtoa huduma. Yuko tayari afunge na kuomba kwa ajili ya kwenda kutumika kwa ajili ya huduma, lakini hayuko tayari kufunga na kuomba kutengeneza mshikamano wenye nguvu na Mungu wake. Unakuwa wa faida wewe pale, wewe na Mungu mnapokuwa umetumwa na Mungu. Ukitumwa na Mungu jambo lina baraka. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Kwa hiyo tunakutana, maandiko yanakuambia kwamba kumbe na raia kwenye ufalme usiotetemeshwa ni mimi na wewe. Lakini hebu tuangalie mwandishi hapa anazungumza. Tulipookolewa, tuliokolewa kwa neema. Ukisoma naamini ni kitabu, kuna mahali ambapo nafikiri aidha panataja habari tumeokolewa kwa neema wala si nguvu zetu. Bwana sifiwe. Kile kilichosababisha mimi na wewe tuokoke si wale waliotushuhudia walihubiri sana, hapana. Au ni matendo yetu, hapana. Ila ni neema ya Mungu ndiyo iliyosababisha mimi na wewe tuokoke. Sasa neema ya Mungu, kumbe neema ya Mungu ilisababisha mimi niokoke. Lakini bila neema ya Mungu siwezi kuendelea na wokovu. Bila neema ya Mungu siwezi kumtumikia Mungu. Bila neema siwezi, kuna mambo mengine huwezi kuyatatua, yanahitaji neema ya Mungu inayokuwezesha kutatua. Neema ya Mungu, hebu tuangalie neema ya Mungu ni silaha. Bwana sifiwe. Neema ya Mungu ni silaha. Na hii neema ya Mungu ni silaha inayofanya usitetemeshwe. Yaani neema ya Mungu ni silaha inayofanya usitetemeshwe na ufalme. Mwandishi wa kitabu cha Waefeso anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndiyo mapambano yetu. Na sasa ili neema ya Mungu ni silaha inayotufanya tusitetemeshwe na ufalme huo. Hebu tuangalie kitabu kile cha Danieli ule mlango wa pili. Danieli mlango wa pili. Tutaangalia pale neema ya Mungu ile iliyosababisha mimi na wewe tukaokoka. Ndio hiyo hiyo neema itaendelea kutembea na sisi kwenye maisha yetu. Danieli 2, nisome ule mstari wa 46. Danieli 2 mstari wa 46 mpaka 48. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka ya uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu Wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Bwana sifiwe. Watumishi wa Mungu, ili tuweze kushinda tunahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu itayakabili yote yanayokuja kututetemesha. Shetani atatuma vitu vya aina mbalimbali kwangu na kwako. Ametuma hata leo na kesho na siku zilizopita. Kitu gani kinachosababisha mimi na wewe tuwe washindi? Ni neema ya Mungu. Danieli alikuwa na ndugu zake Shadraka, Meshaka na Abednego. Walipofika kwenye nchi ile ya Babeli, waliletwa kama mateka na waliingia kwenye vyuo, kwenye wizara nyeti kwenye taifa lile. Katika nyakati zote wakiwemo kule, bado waliendelea kuheshimu uraia usiotetemeshwa wa Mungu aliye mbinguni. Waliendelea kuogopa, akasema sisi ni raia katika ufalme wa baba yetu, na katika uraia wa baba yetu tunatakiwa tuwe mbali na dhambi, tuikimbie dhambi, tuiogope dhambi. Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli, kizuizi cha kwanza wakiwa kwenye ufalme wa Babeli, lakini ndani yake wana Mungu ambaye ufalme wake usiotetemeshwa. Wakamwendea yule mkuu wa matoashi, wakamwambia tunaomba sisi tu raia wa ufalme wa Mungu, haturuhusiwi kula vyakula najisi, tunaomba utupe, utukubali. Yule bwana akasema sitawakubali, maana nahatarisha kazi yangu. Wakasema tukubali, Mungu wetu huwa anafanya yaliyo zaidi ya akili za watu. Maandiko yanasema wakajaribiwa kwa siku 10. Halafu akawaleta akawachanganya na wale wanaokula vyakula vile ambavyo vingelinenepesha lakini ni najisi kwa watoto wa Mungu. Maandiko yanasema walipoletwa pale Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Danieli wakaonekana bora mara 10 kuliko wale wengine. Ukiwa kwenye ufalme wa Mungu, ikimbie na kuiogopa dhambi. Dhambi imehujumu maisha ya wengi. Mimi nimeona kuna wale ambao tulianza nao kwenye huduma na kazi ya Mungu kama wachungaji. Nililetewa picha ya mtu mmoja ambaye tulikuwa naye, na yeye alikuwa ni kaka yangu. Ni mtu ambaye nilimpenda kwa jinsi alivyokuwa na huduma yenye neema. Nilipenda kumuita kwenye mikutano na kwenye semina. Lakini baada ya hapo leo ukimuona sio yule. Nini kimempata? Kuishi kama raia wa ufalme wa Mungu kulimshinda. Nataka nizungumze neema ya Mungu ili endelee kufanya kazi kwako. Uwe mbali na dhambi. Uwe mbali na yale Mungu ameyakataa. Dhambi ilimtoa Yesu kule mbinguni aje. Hebu ichukie kama anavyoichukia Yesu. Ichukie kama anavyoichukia Mungu. Kama Mungu angeliweza kuona kuna njia nyingine mbadala, angemtuma Yesu. Sisi tu raia. Shadrach, Meshach na Abednego wakashinda. Sasa wakakutana na jambo linalowafanya limefikia mahali ambapo mfalme ametangaza hukumu ya kifo, kwa sababu amewaita, amewalea, ameanzisha kitengo wafichue siri ya jambo ambalo liko mbele ya taifa. Wameshindwa. Waganga, wachawi, watu aina zote wameitwa, wenye akili, wanajimu na kadhalika, wameshindwa kutoa tafsiri. Wakati sasa hukumu imeshapitishwa, ndio mtu mmoja anamwambia Daniel, Daniel, ulikuwa wapi? Mfalme ameshatangaza hivi sasa hivi tunawindwa kuuawa. Tunawindwa kuuawa. Nini kimetokea? Eti mfalme kaota ndoto, ndoto isiyo na tafsiri.
Tumemweleza duniani hakuna anayeweza. Akamwambia ni kweli jamani, jambo hili mbona sijalielewa? Kumbuka sisi huwa tunaonekana ni watu wa mwisho, ni wa mwisho katika mambo yote, lakini sisi ni wa kwanza katika mambo yote. Danieli akasema nipelekeni kwa mfalme. Mfalme akamwambia A, B, C, D kama alivyowaambia wengine. Akasema mfalme, jambo hili ni dogo, nipe muda. Nipe muda. Watumishi wa Mungu, ninaomba uwe na sentensi nipe muda. Jaribu lako, ndoa yako inakusumbua, mwambie nipe muda. Mungu ana jambo kwenye ndoa hii. Unaumwa, nipe muda. Uchumi unayumba yumba, nipe muda. Mungu anapenda heshima na kustahiwa. Danieli akaungana na ndugu zake Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana, tumehukumiwa kifo, lakini nchi nzima imetetemeka, waganga wote wametetemeka, wachawi wote wametetemeka, wenye hekima, Wakaldayo wote wametetemeka, lakini sisi tuna Mungu na utawala usiotetemeshwa. Hebu tumwendee Mungu, atakubali tutetemeshwe katika eneo hili. Maandiko yanasema walipokwenda kupiga magoti wakamwita Mungu. Mungu alikuwa ameweka karama maalum kwa Danieli. Akamwambia Shadrach, Meshach na Abednego, tuamke kwenye magoti. Mungu ameshaleta tafsiri. Kwa hiyo ninaipelekea tafsiri kwenye ufalme unaotetemesha na kwamba ufalme wetu hautetemeshwi. Ndipo akafika akamwambia mfalme uishi milele. Akamwambia maana uliota ndoto, akaitafsiri akaieleza. Ndipo tumesoma habari hapa, tunamuona wakati wamejaa kutetemeshwa 46, unasema ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi. Watumishi wa Mungu, hasemi Danieli akaanguka kifudifudi, mfalme akaanguka kifudifudi. Nichukulie thamani Bwana Mbwilo, neno kifudifudi chali ni hivi, kifudifudi ni hivi. Tuseme huyo ndiye mfalme. Sasa anguka kifudifudi kwangu, huyo ndiye mfalme. Wakati Danieli anatakiwa yeye ndio aanguke. Nataka nini? Nataka kuzungumza, inuka tu. Nataka nizungumze, kuna ufalme ulionao ambao unataka ufungulie, utetemeshe vinavyokutetemesha. Ajenda ngumu kwako, Bwana anataka zile badala ya kuwa ngumu kwako. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata ule mkate wa kikinga ule wewe kazi yake ni dakika chache tu. Chemsha chai iwe ya moto tu, utumbukize. Baada ya hapo unamlisha mtoto, yani unageuka uji. Nataka nikwambie kuna neema. Danieli ilikuwa atetemeshwe auawe. Mara ngapi Danieli neema ya Mungu imemkuta? Danieli imemkuta tena wakati wa tundu la simba. Neema ya Mungu, huyu mwandishi tuliyosoma kwenye kitabu kile, tumeupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Anasema kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa neema. Ufalme una neema. Ufalme una chombo kinaitwa neema. Neema, ukiniuliza mimi miaka yangu hii 50 na kidogo kwa wokovu, ukiniuliza siri ya mafanikio yako, na maana mimi sijui, ila neema ya Mungu ni kubwa. Neema ya Mungu ni kubwa. Kuna wakati ilikuwa nishindwe, neema ya Mungu ikaniibua. Kuna wakati ilikuwa nizame, neema ya Mungu ikaniibua. Kuna wakati ilikuwa nife kifo cha aibu, neema ya Mungu ikaniibua. Neema ya Mungu ni kitu cha ajabu. Nataka nikwambie, hutakiwi kutetemeshwa na majaribu yanayokuja mbele yako, maana wewe una ishara ya ukomavu. Ishara ya ukomavu inasema furahini mkiangukia katika majaribu ya aina mbalimbali. Danieli leo anatokezea kwa mfalme, usipate shida, nenda kale chakula, Bwana na jambo anakwenda kufanya. Watumishi wa Mungu, neema ya Mungu Haitetemeshi tu falme na maadui. Neema ya Mungu inatetemesha hata kama ni roho au mpango mgumu mzito ulioandaliwa na adui zako. Ukisoma kitabu cha, kuna mtu anaitwa Mordekai kwenye kitabu cha Esther. Mordekai ni Myahudi aliye uhamishoni kule, lakini amepata neema. Mungu ameendelea kuwa pamoja naye. Kila analolifanya linafanikiwa, kila linalofanya linafanikiwa, kila linalofanya linafanikiwa. Sasa huyu baada ya kuona neema, neema huwa inaleta maadui. Neema huwa inaweza ikakuchonganisha na wenye wivu. Neema inaweza kukuchonganisha na watu ambao hawafurahii mafanikio. Maana neema duniani, ukimuona mtu ana neema usicheze naye, umuogope. Ni thamani mzamai sabila, yani uje. Ukigundua kuna neema ndani yangu niogope. Ukigundua kuna neema ndani ya huyu mtu, hata kama humpendi jipendekeze. Narudia tena, hata kama upendi jipendekeze kwenye neema, kwenye familia. Kwenye familia unaweza kukuta kuna mtu ana neema. Neema ya Mungu huwa inasababisha, haijalishi ni nani. Kwenye familia ya mtu anaitwa Yakobo, alikuwa na watoto 12. Mtoto wake wa karibia mwisho anaitwa Yusufu. Kuna neema ya Mungu ilionekana kwake. Siku ya kwanza maandiko kabla ya kuanza kuotaota ndoto, baba yake alimshonea kanzu nzuri kuliko kaka zake. Baada ya hapo sio hivyo, akasema nimeota ndoto baba. Ndoto gani? Akamtajia. Nimeota tena ndoto ya pili, amemtajia. Sasa zile ndoto zikamtengenezea maadui. Kwenye neema maadui hutawamaliza. Kwenye neema maadui ni pacha wako. Mwandishi wa kitabu kile cha Luka anasema tutapata nini baada ya kukufuata wewe? Tumekufuata, tumeacha hivi na hivi. Akasema kwa ulimwengu huu mtapata mara ngapi? Mara 100 na nini? Na udhia. Mwandishi wa kitabu cha Luka yeye anasema mnapata mara 100 na udhia. Yaani maana yake kila unapoongezewa baraka wa kukuletea udhia wanaendelea kuongezeka. Akikubariki Bwana akakuvisha kagauni kako, watakuja wanasema naye anajivunia kagauni kale, tena akamtumba, anajivunia kale kabaiskeli kake. Naye leo tunafungisha harusi ya kijana wetu muda mfupi ujao. Kuna baadhi wana vijicho vya hovyo hapa hivi, naye ndio amemalizikia kwa huyu. Yaani ujanja janja wake wote huyu bwana Flavia ndio ameangukia hapa, au ujanja janja wake wote huyu binti. Pana udhia. Jitahidi Mungu akupe ukomavu wa kupambana na udhia. Wanapokurushia matope, wewe tumia yale matope kuyakung'uta tu, endelea na safari. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mordekai akaendelea kuwa na vita na kutangazia neema ya Mungu ni silaha inayokufanya usitetemeshwe. Sitatetemeka, hutatetemeka. Anasema watapigana na nani? Na wewe. Lakini sio mimi nazungumza. Biblia haijasema vita havijatokea. Kazini Jumatatu vinatokea, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kazini, biashara, kwenye kila eneo migogoro mingi. Anasema watapigana na wewe, lakini neema ya Mungu itasababisha wanaokutetemesha wao watetemeshwe. Leo tunamuona Nebukadreza anaanguka. Kuanguka ni kwa mtumwa, lakini yeye anasema siwezi kustahimili kusimama mbele ya Mungu mkuu asiyeweza kutetemeshwa. Watumishi wa Mungu, bado niseme tu neno moja.
Mordekai, ili uweze kuiona neema ilivyo, neema ya Mungu inavyofanya kazi. Mlango wa 6 utausoma kwa wakati wako, mstari ule wa 2 mpaka wa 11. Neema. Wakati huo ni Mordekai, wabaya wake wameshamwanzishia mashtaka ya kuwaua Wayahudi wote katika taifa la Israeli. Wanawindwa kama wanawindwa. Wakati wanawindwa, Mordekai akwanasibu akaupata waraka. Na ule waraka ulisemaje? Ule waraka ulisema umetangazwa dunia nzima, Wayahudi wote, waume zao, wake na watoto wote wauawe siku moja. Bado narudia, Mordekai, lile jambo lilikuwa la kumtetemesha, ateteme kabisa. Nazungumza na wewe asubuhi leo, kuna watu wanatetemeka. Kuna watu wana dalili mbaya zinawasogelea. Kuna watu wana dalili mbaya kazini. Kuna watu wana dalili mbaya kwenye familia. Kuna watu wana dalili mbaya kwenye biashara zao. Kuna watu wana dalili mbaya kwenye afya. Mmeanza kutetemeka, lakini asubuhi ya leo Bwana anasema na wewe, kile kinachotetemesha wengine kisikutetemeshe wewe. Huyu Mordekai amepata jambo la kumtetemesha, akasema nimwendee asiyetetemeshwa. Unapoanza kuombea tatizo lako kwenye wazo na kwenye akili zako za ndani zinasema mimi natetemeshwa na jambo hili, lakini nalikatia rufaa. Ninaacha kula masaa 12, naacha kula masaa 24, naacha kula masaa 72. Namwendea yeye ambaye aliapa hatatetemeshwa na jambo langu. Aliapa jambo langu lolote hakuna lilo juu ya uwezo wangu. Yani alio juu ya uwezo wake. Tunamuona Mordekai. Walikuwa na siku ngapi? Nafikiri ni 3. Wakazitangaza kwenye taifa la Israeli. Yule jamaa ana mtandao wa mauaji, ana mtandao wa kuwapoteza watu wasionekane. Anajivuna ameshafanya kwa wengi. Hawa ndugu wakasema tuombe, habari zikamwendea mpaka Esther. Wakafunga na kuomba. Walipofunga na kuomba wanalia. Ukisoma habari ya Mordekai, akafika mpaka karibu na ikulu, akapasua joho lake. Anapopasua joho lake, Mungu, angalia tunavyokwenda kufa, angalia tunavyokwenda kuuawa, angalia hatulali usingizi, tukila vyakula havina ladha, tukipata masimulizi tunatembea kama watu ambao hatupo. Bwana Mungu, wewe usiyetetemeshwa, fanya jambo. Maandiko yanasema kwenye mfungo ule wa siku 3 wanampelekea Mungu ambaye ufalme wake hautetemeshwi, kama mwandishi wa kitabu kile cha Waibrania 12 mstari wa 28. Wamemaliza yale maombi. Nataka nikwambie neema ni ya ajabu. Wakati wamemaliza yale maombi, neema ya Mungu ikaenda kwa mfalme. Mfalme akakosa usingizi. Nafikiri wewe umeshawahi kukosa usingizi. Lakini umekosa usingizi wewe kwa sababu wakati mwingine kuna deni au kuna kosa umelifanya kazini. Lakini mfalme yeye usiku ule neema ya Mungu ikaenda, akakosa usingizi. Alivyokosa usingizi, akamwambia yule msaidizi wake, niletee vitabu vya kumbukumbu. Yule mfalme akavileta vitabu vya kumbukumbu. Katika kusoma kusoma, akasoma mahali panapoeleza habari ya Mordekai. Akasema kuna mtu aligundua njama za mimi mfalme kuuawa. Ni kweli? Akasema ni kweli mfalme. Nini kimeendelea? Alifanyiwa nini? Hajafanyiwa kitu. Wakati wa usiku, wakati we hulali usingizi, Mungu halali usingizi.
Hata Wafilisti, samani sio Wafilisti, hata mfalme wa Misri anaitwa nani? Na yule mfalme wa kule, wakati amefika kwa ajili ya kuwarudisha wana wa Israeli. Unajua kazi vilimalizika usiku. Na kuomba sana ukiwa na jaribu lako, usianze kugalagala kwenye kitanda, mara umelala hivi, mara ubavu, mara chali, mara hivi. Teremka tu pale pale, Mungu, nimezidiwa, yamenifika kiji. Mungu tenda jambo. Mungu ana jambo la kufanya usiku, ni Mungu anapotembea. Na pia watu wanajiuaga wakati wa usiku. Usiku unaona kama umeachwa. Kama wewe ambaye neno la Mungu linakuwa mbali na wewe, usiku ndio wakati wa kusema sioni sababu ya kuendelea na wokovu. Lakini kama una neno la Mungu ndani yako, usiku baada ya kukaa jasho linakutoka, Mungu anakuletea neno la faraja ya kwamba natazama mimi niko pamoja nawe hata siku zote. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, sasa Mordekai, tunavyokwenda kuumaliza ujumbe wetu asubuhi ya leo, Mordekai yeye wameshamuomba Mungu, mfalme usiku ule anashughulika, halafu jambo lilikuwa la haraka. Akasema nini alipewa huyu mtu? Hakupewa chochote. Akasema sasa kwenye ua yuko nani? Hamani. Kumbe ndio alikuja kwa ajili ya kuchongea na kuchochea mambo ya Mordekai. Akasema mfalme, sijaona mtu, nenda kaangalie. Wakati anatoka kuangalia huyo Hamani anatokezea. Akasema mfalme, nimemwona Hamani. Akasema muite Hamani aliyelitetemesha taifa la Israeli, muite. Alipoitwa Hamani, neno moja lililotokea, akamwambia mfalme, kama mfalme kuna mtu amempenda kumheshimu, amtendee jambo gani? Mwezi huu Mungu akilete kitabu cha haki zako zilizopuuzwa. Umemtolea wakati mwingine zaka hujapata hata matokeo. Umetoa michango hujapata matokeo. Umefanya hiki na kile lakini matokeo ni hasi. Ni kitabu tu kiko chini. Mungu akivute asome habari za zaka zako, asome juu ya kujidhili kwako, asome jinsi ulivyotupwa huku na huko. Biblia inasema Hamani akasema mtu sasa kwenye akili yake, ni nani anayeheshimiwa kwenye taifa hili zaidi ya mimi ambaye nimetoka kupandishwa cheo wiki iliyopita? Najua Mungu anataka kuniongeza kingine. Akasema jambo la kwanza, huyu ambaye mfalme ametaka kumheshimu, jambo la kwanza apandishwe, avalishwe vazi la kifalme. Halafu baada ya kuvalishwa vazi la kifalme, baada ya hapo apandishwe kwenye yule farasi wa pili, ambao kama farasi wa kwanza ni mgonjwa, mfalme atampanda. Apewe heshima, apitishwe kwenye mji, mji wote wawe wanamuinamia. Hakuna shida. Akaambia haya, rudia tena, akayarudia. Mfalme hakujua wanaotetemeshwa Mungu wao hajawahi kutetemeshwa. Waraka wa kifo hautawaua. Akasema Hamani, akasema naam mfalme, lisipungue hata moja. Ehe, afanyiwe nini? Afanyiwe Mordekai. Nani? Mordekai. Oh, nataka nikwambie falme zote zinatetemeshwa. Wale wanaokwenda kwa waganga, ufalme wao mwaka huu lazima utetemeshwe. Wale wachongezi kazini, kazini kwako kuna wachongezi, lazima watetemeshwe. Wanaochongea usipate promotion, Bwana awatetemeshe. Watumishi wa Mungu, Bwana, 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 mwaka huu akutendee jambo la kukuliza. Mwaka huu utembee mtaani unasema sema peke yako, yani unasema sio kwa sababu amekuchanganya, bali amefanya kupitiliza. El Shaddai aliye zaidi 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 ya utoshelevu afanye kitu. Mambo ya ajabu. Mordekai anaamini, anaona kuna amani. Tukishayaombea maombi huwa kuna amani ya Mungu. Anashangaa kuna amani, amani, amani.
Ghafla anagongewa mlango, ngongongo. Bana Mordekai akasema, unaitwa haraka sana kwa mfalme. Mimi? Oho, ndio tumeuawa sasa. Nataka nikwambie, endelea kumwamini Mungu. Kuna wito kutoka ikulu. Sio ikulu ya Dar es Salaam, ikulu ya mbinguni. Wito wakati anapelekwa pale ikulu, anakutana ghafla macho kwa macho na Haman. Mbona jamaa limekunja uso? Habari gani? Habari gani? Akamwambia, hebu nani bwana, hebu nenda bafuni kaoge. Nimeambiwa huyu mtu lazima uoge, tena wakuogeshe vizuri, wakuvishe nguo vizuri. Inapigwa nchi nzima. Nataka nirudie tena. Tangu Mungu alipoitwa Mungu, wakati anaumba dunia aliitwa Elohim, mpaka leo ufalme wake haujawahi kutetemeshwa. Usiku wa leo umeshindwa kulala vizuri kwa sababu ya mandoto tu. Yale mandoto ukiona yanakuja ni ya kukuvunja moyo, lakini ufalme wetu hautetemeshwi. Tusimame. Waimbaji wa Penueli wametuambia wakasafiri kutoka Hori kuzunguka Edomu, watu wakafa moyo. Nazungumza na wewe uliyekufa moyo. Liko tumaini.